Mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, Rabashakalaba. Thank you Jesus. Inua mikono juu, sarenda kwenye wimbo huu. Acha kutulia kama uko wapi. Inua mikono yako juu. Ni aibu. Sarenda kwenye wimbo huu, sarenda wimbo huu, sarenda nguvu za Mungu, sarenda uwezo wa Mungu. Ho shatapala, sarenda, achilia nguvu ingie ndani yako, achilia nguvu ingie ndani yako, achilia uwezo wa Mungu. Wow, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Inua mikono juu. Nataka nikuhakikishie, wewe ndio utasababisha mbingu zifunguke nyumbani kwako. Wewe ndio utasababisha anga liachie. Wewe ndio utasababisha kila unachokitaka kitimie. Leo, leo nataka nikuhakikishie, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa kukujibu haja yako. Na wote waliomilikiwa wataachiliwa misukule yote. Kila kitu chako kitaachiliwa kwenye anga. Inua mikono juu, sema anga lote liachie mvua yangu, mvua ya watoto wangu, mvua ya watoto wangu, mvua ya taifa langu, mvua ya wajukuu zangu iachiwe leo. Haujasema iachiwe leo. Kila kilichozuiliwa kwa ibada ya mapepo na wamefukia ng'ombe mzima mzima, mbuzi mzima mzima, mbuzi analia me me me, nyau analia nyau nyau nyau, majoka yanalia yanalia, yamefukiwa. Sema ibada za giza zilizoshika ng'ombe zangu, wamefukia mimba za ng'ombe wachanga, wamebeba watoto wachanga. Holy Ghost! Holy Ghost! Hiyo ni mara mbili. Nikifika mara saba apata kalika. Holy Ghost! Holy Ghost! Hiyo ni nne. Holy Ghost! Imefika kwenye madhabahu kule kwenu. Ya sita, Holy Ghost! Bwana Yesu, ushuhuda ni wa kwako. Bwana Yesu, ushuhuda ni wa kwako, si wa kwangu. Uwezo ni wa kwako, si wa kwangu. Utukufu ni wako. Nasema ya saba, Holy Ghost! Acha mikono juu, acha mikono juu. Sikiliza nini kinaendelea. Ya kwenu isipolia ni kwamba hujafika. Ya kwenu isipopiga honi ni kwamba hujafika. Nimedai ng'ombe zako zinazomilikiwa kwa mchawi fulani. Nimedai watoto wako wanaomilikiwa. Naliza walia wote Warombo. Nimesema Warombo, Wabarbei, Wachaga, Wanyaturu, Wamasai, kila kabila, kila kabila, kila ibada iliyofanyika ndoa yako iondoke. Sikiliza, nimemkamata aliye mwenye ibada, mwenye ibada. Nimeshamkamata. Tatizo liko kwako. Oh.
Kila mlima walikofanya ibada, nimehesabu fire mara 7. Moto umefika, moto umefika kwa Wamasai wote, Wamasai wote dunia nzima, Wamasai wote dunia nzima, Wamasai wote dunia nzima. Rikapakarabashakalaba kererebo kererebo yakushelema. Kila nguvu ya siafu, kila nguvu ya majoka, wewe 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 we joka, toka huko, toka huko, toka huko. Pirabo shekerebo bobo. Nguvu ya ajabu ambayo haijawahi kuonekana. Kila madhabahu, nasema kila madhabahu inayovumilia moto wote, hakuna anayeeleweka. Umeswaga familia, umeswaga familia, njoo, come out, come out. Wachaga wote waliochinja masale, waliochinja masale, waliochinja mbuzi weusi, waliotoa kafara, nimesema njoo, nimesema njoo. Hakuna kuvumilia huu moto, huu moto hawataweza kuvumilia. The name of Jesus. Sema kila kipaji iliyozuiliwa, sema ewe madhabahu. Haujasema kwa imani, ewe madhabahu, nimekulipua kwa moto na damu ya Yesu. Holy Ghost. Haujasema kwa imani, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Ewe uliyezua magonjwa kwenye familia, ewe uliyezua magonjwa na magomvi, jisalimishe, jisalimishe. Ewe unayejidai usikii kwenye ibada hii, mahali umesimama nimeweka moto, mahali umesimama nimeweka moto. Hayo madeni uliozusha kwenye familia leo utayatapika. Hayo madeni, hayo madeni, kuna mtu anahusika ila anielewi. Hayo madeni, sema madeni yatalala nje leo. Sema roho za hasara na mikopo, sema njoo. Haujamwambia sema njoo tena. Sema ulichonifanyia wiki hii. Haujamwambia njoo mwenyewe. Natuma upepo wa kisulisuli kwenda pale kwenu. Haya, jisalimisha waliofanya ibada makaburini. Roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, piga yae, piga yae. Roho zote za kafara barabarani, roho zote za ajali, piga yae. Wengi wanaangalia wengine badala ya kuamini. Sema nabadilisha lugha leo, naamini shetani lazima ufe kwa jina la Yesu. Nainua mkono, nakamata duka lako, nakamata mahali umeanzia kazi pakavurugika. Kama utaamini, huyo jamaa anafika mwenyewe. Mahali umeanzia biashara pakavurugika, mahali umejenga nyumba ikauzwa, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Mahali umetawanya watoto, hakuna hata aliyoko nyumbani, hakuna aliyoko nyumbani. Mahali umetawanya familia, njoo mwenyewe. Sema kila ibada waliofanya napindua meza. Haujapindua? Inua mikono juu. Ninakamata biashara feki zote. Unafanya biashara nzuri, lakini shetani amekuandikia feki. Unakaa na mume wako, wamemwandika ataondoka, na ndio vurugu iliyoko. Unakaa na watoto wako, wameandika watatoweka wote, hamna atakayefanya kazi. Ninakamata majina yao, ninakamata majina yao. Kila aliyezaa na mtoto wako anatoweka. Sikiliza nikwambie, iko ibada imefanyika, Iko ibada imefanyika, iko ibada imefanyika. Holy Ghost! Kila aliyevuruga safari zako za kwenda nje, sikiliza, sikiliza. Kuna Lucifer anawachanganya watu. Kuna Lucifer anakuchanganya. Ameshika safari zako zote, umekaa nyumbani kama msukule. Ninakamata njia zako zilizokamatwa. Kila ibada iliyofanyika katikati ya njia ukazuiliwa. Wengine wako kwenye viti hawajielewi. Yeye Mungu nisaidie. Holy Ghost! Nakamata safari zako zenye hela. Nakamata biashara yako iliyokamatwa. Nakamata safari yako iliyokamatwa. Nakamata. Ewe Lucifer, ewe Lucifer, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Walioko kwenye viti imani inachelewa. Inua mikono juu, sema kila kinachonisumbua kimefanyiwa ibada, kinaniweka bize nisijue haki yangu. Nataka haki yangu, nataka haki ya kizazi changu, nataka uponyaji wangu. Natamka mara tatu, Holy Ghost. Nasubiri Holy Ghost. Kuna watu nawaona, kuna ndege nawaona wanacheza kwenye makaburi yenu, wanacheza wanakufuata wewe. Kuna bundi wanakusumbua. Kuna ibada ya bundi, ibada ya paka. Hao si paka, hao si paka. Ibada ya majoka, hiyo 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 inakamata. Kuna ibada amefanyiwa mume wako akachapa mwendo. Kuna ibada amefanyiwa mke wako akachapa mwendo. Kuna ibada amefanyiwa mtoto wako akachapa mwendo. Nakamata ibada zote, nakamata ibada zote, nakamata ibada. Kuna mtu amefanya ibada, familia yako ikatawanyika, upendo ukatoweka. Holy God! Ninakamata ujenzi wa nyumba yako uliozuiliwa. Ninakamata watoto wako waliowekwa kwenye chupa. Imani ni ya kwako, ni wewe mwenyewe utacheza nayo. Ninakamata, hata akizuia na mkono haizuiliki, hata akizuia na macho haizuiliki. Kila ibada, kila ibada, kila ibada. Sema, nimeokoka siku nyingi, nataka haki yangu, nataka haki yangu. Kila nywele waliochukua, kila viatu vyangu walivyochukua, kila hela iliyopitia mikononi mwangu ikafanyiwa ibada. Sema Holy Ghost, Holy Ghost. Pesa zote zilizoko kwenye pombe, pesa zote za ulevi nyumbani kwenu, ninazilipua sasa mahali wamefanyia ibada. Walevi wote nyumbani kwenu, walevi wote nyumbani kwenu, roho ya pombe, damu yako ni majibu, damu yako ni majibu ya kila familia. Ninagusa hiyo mikono. Nguvu imekufuata, lakini ni wewe haufunguki. Nguvu imekufuata. Nguvu imekufuata. Yes, yes, yes. Tarabashakalaba, tarabashakalaba, rekushelema, tararabo, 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 rakababababababa, rakababababa, risabalobosha. Nakamata kila kizazi chako walikotumbukiza. Nasema walikotumbukiza kizazi chako, walikotumbukiza wakaifanyia ibada, walikotumbukiza wakaifanyia ibada.
Walikotumbukiza watoto wako waliofariki, walikotumbukiza maiti, kwa jina la Yesu. Sema kila neno walilolitamka mara saba. Haujasema? Na mimi natamka moto mara saba. Kila neno linalonihusu, linalohusu familia yangu, natamka mara saba. Holy Ghost, Holy Ghost. Hilo neno linaungua hivi sasa, linaungua hivi sasa, alijazuia. Mara ya tatu, Holy Ghost. Yes, mara ya nne, Holy Ghost. Mikono yako inakuwa mizito, mikono yako inakuwa mizito. Walikotumbukiza jina la mtoto wako, Holy Ghost, moto unateketeza. Walikotumbukiza ajira ya watoto wako, ajira, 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 mara ya nne, Holy Ghost. Ya tano, Holy Ghost. Kila walichokulisha ili usiamini. Nimeita kichefuchefu, nimeita kichefuchefu, pachanganyikiwe. Mahali wameficha gari yako. Namba 6, Holy Ghost. Namba 7 ambayo inakwenda kubomoa hata kama ni jiwe. Halitasalia jiwe. Holy Ghost. Halitasalia jiwe. Halitasalia jiwe. Halitasalia jiwe. Mwenzako anaamini, wewe unaendelea kuangalia. Nalipua mapepo yote madhabahuni. Nalipua kwa moto na damu ya Yesu. Nalipua. Nalipua kila madhabahu. Hebu sema nalipua kila madhabahu. Kila madhabahu iongee lugha yake. Sema kwetu, kwetu, kwetu. Mimi naitwa Channel. Kila madhabahu iliyosimama kwetu. Haujaita madhabahu yenu. Kila madhabahu iliyosimama kwetu. Wewe unaitwa nani? Haya, salimu amri madhabahu zote. Lucifer, sikia sauti hii madhabahuni. Salimu amri kila madhabahu. Kila madhabahu leo inaaibishwa. Inaaibishwa. Hata kama utaificha, inaaibishwa. Kila madhabahu iliyoshika watoto, hata kama umekaa kwenye viti, inaaibishwa. Inaaibishwa. Kila madhabahu. Kila madhabahu iliyoharibu ibada, kimbia mbele mwenyewe. Wale waliokaa kwenye viti, kuna mtu aliyekaa kwenye viti, kila akianzisha kitu kizuri kinakufa. Biashara, ufugaji, ukulima kinakufa mapema. Mahusiano yanakufa mapema. Haya, hata kama hujalipuka mapepo nifuate. Kila unachokianzisha kinakufa. Ni kwamba kuna madhabahu imeshika. Sema kila ninachoanzisha leo lazima ilipuke. Utakaponisogelea itazungumza yenyewe. Mahusiano, mahusiano. Kila mahusiano ya watoto wako yanaharibika mapema. Yanaharibika mapema. 1, 2, 3. Kila umekutana na watu wakubwa, umekutana na watu wakubwa lakini mawasiliano yameharibika. Unaambulia hasara. Kila ibada iliyofanyika ijisalimishe. Kila ibada iliyofanyika ijisalimishe. Unajua ukija madhabahuni kama uelewe unafuata nini, hautaelewa.
Kila ibada iliyofanyika ijisalimishe. Unajua naongea ulimwengu wa roho, wewe unakaa kibinadamu. Kila madhabahu ijisalimishe. Kila madhabahu ya magonjwa ijisalimishe. Kila kilichozuiwa, kila ibada iliyozuiwa, leo ni leo. Leo ni leo. Waliokuwa wamekaa wakae kwenye viti. Huku mbele watajisalimisha, nitawakuta hao waliokaa. Sema kila kinachoendelea na sioni. Nimeinua mikono juu. Nataka kuona. Nataka kuona. Msiogope hata waumiza, msiogope hata waumiza. Mtajikimbiliza alafu mtajiumiza nyinyi wenyewe. Sema kila kinachoendelea katikati ya kizazi changu. Nataka nikujue Yesu katikati ya watoto wangu. Nini kimeingia katikati ya mikono yangu? Nini kimeingia? Nini kimeingia? Zungumza. Zungumza, zungumza. Nini kimeingia? Na mpaka mwisho kiwe kimezungumza. Kiwe kimezungumza. Nini kimeingia? Zungumza. Haya, zungumza. Kuanguka si hoja. Zungumza. Nataka nirudi nyuma nikute mnazungumza. Nini kimeingia? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Sogeze hapa. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea kwenye mikono? Usikimbie. Nataka kujua ni nani yuko kwenye madhabahu yako. Sema ibada ya leo wabaya wote watajulikana. Wanaoendesha maisha watajulikana. Yesu anataka kuwajua. Haya, zungumza. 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 Iko nguvu, ni wewe tu utaki. Iko nguvu ya ajabu. Zungumza. Zungumza, zungumza. Mwambie huyo azungumze. Sema Lucifer. Lucifer. Sasa sikiliza. Wale wote ambao mkono wako wa kulia gusa, iko nguvu. Usinitumaini mimi, tumaini jina la Yesu. Mwambie azungumze. Mwambie azungumze. Uweze kushika madhabahu hivyo isizungumze, ni wewe. Tatizo liko kwako. Najua mmezoea kusaidiwa. Sasa naachia imani yako ifanye kazi. Zungumza. Zungumza. Kama umeona una kiwango, rudi nyuma. Rudi nyuma. Utasikia wanazungumza wenyewe. Wale tayari, hao waliokaa tayari. Hao waliokaa tayari, tatizo liko kwao sasa, wanaanza kujisaulisha. Ni rahisi. Ni rahisi mno. Nakamata madhabahu iliyoko kwenu, naichoma na hii madhabahu. Ninaiunganisha na hii madhabahu. Nakamata madhabahu hiyo. Hey! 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 Angalia watu wanatapika, angalia watu wanavyotapika. Naiunganisha. Naiunganisha kuzimu. Yes. Yes. Kila walichokulisha kivutike kitoke. Walichokulisha kitoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ukiwa kawaida utakuwa kawaida. Walio wa Mungu leo watajulikana. Waliokaa kwenye viti sema walio wa upande wa Mungu leo watajulikana. Sema hiki ni nini kinatesa familia yetu? Watoto wasicheze na bembea wakati tunaendelea na ibada. Haya, achia madhabahu. Achia. Sio kulala madhabahuni. Nguvu ya Mungu ikigusa tu. Wewe ni nani? Ni ya nani? Hiyo madhabahu ni ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani?
Ya nani? Ya nani hiyo madhabahu? Hiyo madhabahu ya Lusifa. Hiyo madhabahu ya Lusifa ijisalimishe. Achia watoto, achia familia, achia ukoo, achia neema, achia. Madhabahu ni ya nani? Haya ya nani? Inayosimamia familia ni ya nani? Watu wamekuwa kama hawaeleweki. Ya nani? Ya nani? Ya nani? Hiyo madhabahu ni ya nchi gani? Hiyo madhabahu ni ya nani? Ya nani? Ya nani hiyo madhabahu? Ya nani hiyo madhabahu? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Imekula ng'ombe. Hivi mnaona nguvu ya Mungu? Wengine wamekaa madhabahuni hawajui wako wapi. Mungu nisaidie. Mnaiona nguvu ya Mungu? Natibua waliokaa kwenye carpet. Natibua. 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 Natibua kila nguvu iliyotulia. Natibua. Hiyo madhabahu ni ya nani? Natibua carpet. Natibua carpet. Naamuru wasielewane. Naamuru hakuna maelewano. Kwa jina la Yesu. Mafuta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu ni ya nani? Madhabahu ni ya nani? Madhabahu ni ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Imekaa miaka mingapi? Imekaa miaka mingapi? Imekaa miaka mingapi? Ngapi? Eh? Eh? Mmechinja nini na nini? Mmechinja nini na nini? Haya, nauliza wote hawa, madhabahu imechinja nini na nini? Nini na nini? Madhabahu hiyo ni ya nani? Ya nani? Ya nani? Yesu amekuja kuuliza madhabahu ya nani? Ya nani? Ya nani? Unaachia kila kitu chake? Unaachia kila kitu chake? Unaachia? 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 Na kuhesabia Holy Ghost. Holy Ghost. Mara tatu Holy Ghost. Uwe umekufa. Madhabahu iwe imekufa, achia utajiri wake. Moja kwa moja. Madhabahu hii ni ya wapi? Ni ya wapi? Ni ya wapi hiyo? Ni ya wapi? Ya wapi? Ya wapi? Ya wapi? Ya wapi? Nimekamata kwao kote, nimekamata kila ibada iliyofanyika makaburini. Okay, walioko chini hapa, kila madhabahu yenye nguvu inifuate. Kila madhabahu yenye nguvu inifuate. Kila madhabahu inayojiamini imekuja kupigana leo inifuate. Lete huyo. Kila madhabahu ije. Inuka na madhabahu yako. Una matatizo gani? Angalia, unaangalia watu wakati mambo yako yameharibika. Kila madhabahu, nimesema hiyo madhabahu iliyozuia ibada. Okay, simama hapo. Kila madhabahu iliyojihami kutoka kwao. Unajua hata wahudumu hawajielewi. Inua mikono yako juu muhudumu. Inua mikono yako muhudumu. Ninakamata kila madhabahu ya kwenu. Sitaiacha leo, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Utamtumikia Mungu aliye hai. Utamtumikia Mungu aliye hai. Utamtumikia Mungu aliye hai. Kila nyoka aliyefukiwa, kila nyoka aliyefukiwa, kila mbuzi aliyefukiwa, Yesu alimaliza kafara. Yesu alimaliza kafara. Sema kwa nguvu, Yesu alimaliza kafara. Tena hii ya kwetu ni feki, ni ya mapepo. Hii damu iliyofukiwa, hawa watu waliofukiwa, Yesu alienda kaburini na alifufuka, alitoka na funguo zote. Hebu sema na ya kwangu alitoka nayo. Sema kwa imani kubwa. Sema na funguo yangu alitoka nayo. Kila madhabahu ambayo ilijihami, Ilijua leo haitapigwa, ije kupigana na mimi, ije kupigana na mimi, ije. Nimeita hizo madhabahu zenu zote, hizo madhabahu zenu zote zinazofanyika makaburini, kila ibada nimeiteka, nimeiteka. Kila madhabahu iliyoondoka na watoto, iliyoondoka na ndoa, iliyoondoka na kila kitu, ije hapa leo. Mnanyang'anywa leo, mnanyang'anywa. Hii madhabahu yako nimeipiga, nimeipiga. Sogea haraka haraka haraka, wale waliojihami kupigana. Hii madhabahu ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, naisambaratisha kwa jina la Yesu. Imekwisha, imalizike, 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 imalizike. Hii madhabahu imalizike, imalizike. Hautawe inavunja kila nira. Njoo haraka karibu yangu. Hiyo hapa nimeita malaika wa wasukume kila uwezi. Lete mafuta. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu uweze kuzuia. Sijihami. Yesu amejihami kuliko wao. Hiyo madhabahu ife, hiyo madhabahu ife. Ehe, hii madhabahu vipi? Hii ndio imekufa, ndio imekufa. Piga yoe mwenyewe, piga yoe, yoe, yoe. Achia ng'ombe, achia utajiri, achia ndoa. Imekufa, imekufa. Haraka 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 haraka. Hiyo madhabahu ife, ife. Hiyo madhabahu inayofanya kazi nimeimaliza leo, nimeimaliza leo, nimeimaliza leo, nimeimaliza leo. Touch. Hiyo madhabahu ife, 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 ife. Hiyo madhabahu nimeimaliza, nimeimaliza hiyo madhabahu. Ife, ife hiyo madhabahu, hiyo madhabahu kwa heri. Sema madhabahu zote za shetani kwa heri, kwa sauti. Madhabahu zote za mila kwa heri. Karibu Yesu moyoni mwangu. Imba. Sasa watu wengi, kuna vitu viwili ambavyo vinatesa watu na vinatesa hata Wakristo na wachungaji na nani. Wakati wa neema, sema neema. Wangapi wanajua neema? Wakati wa neema ni wakati gani? Mtu akiwa kwenye neema ni wakati gani? Jamani vipi? Wakati wa neema ni wakati gani? Wakati wa neema ni wakati mambo yako yako walawala, mambo yako yako fit. Umekuwa na marafiki wengi kuliko kawaida. Ni kweli? Wengi wamejiingiza hata kwako wakijidai ni marafiki, lakini ni wala pesa zako, wala mbuzi zako, wala chakula chako. Wakati wa shida, jiandae watu wa ushuhuda. Wakati wa matatizo, wakati wa bonde la uvuli wa mauti, huenda atakayebakia ni mke wako au mume wako. Wangapi wanajua wakati wa bonde la uvuli wa mauti? Ni mwambie mwenzako haraka haraka, ni wakati wa majaribu yako.
Ni wakati wa mapito yako. Wale wote uliowaona wakijifanya ni wa kwako wameondoka wote, hakuna aliyekuletea maji ya kunywa. Sikiliza, kwa nini watu wanakuja wakati wa neema? Tumbo, njaa ni mwana malegeza, shibe mwana malevya. Wamekuja kulevya, wamekuja kulewa, kwa sababu una cha kuwapa walewe. Halo, wakati wa shida yako maisha yaliachana, waliobaki ni wawili au watatu. Sikiliza nikwambie, mwambie mwenzako kwa nguvu, mwambie amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mwambie kwa nguvu. Fungua mikono yako, mwambie amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mwambie kwa nguvu, mwambie kwa nguvu, Mungu yupo. Mtegemee Mungu, usitegemee wanadamu. Sasa sikiliza, wote waliokimbia mbele yako wakaondoka kama marafiki, wacha waende, walikuwa wanasubiri kukuchinja kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kitu kimoja hawajui, watapiga kila ulicho nacho, watafanya vyovyote wanavyoweza, lakini kuna kitu hawakiwezi. Nani anajua? Nani anajua? Kuna kitu hawakiwezi, na ndicho kilichokusimamisha maisha yako, neema ulio nayo. Oh, inua mikono yako. Neema. Watafanya kila kitu wasichokijua, hawawezi kuondoa neema yako. Mwambie mwenzako, rafiki yako akikuacha, nenda katoe sadaka. Mwambie wateja wakikukimbia, nenda katoe sadaka. Katoe sadaka. Kama kuna watu walikukimbia, wahi haraka madhabahuni. Kama kuna watu walikukimbia wakakuacha, mwambie leo natoa sadaka yangu ya kumtegemea Mungu. Namtegemea Mungu peke yake. Kama kuna mtu amekuumiza, toa sadaka. Toa sadaka. Kuna mtu amekuumiza kabisa. Unajua kuna mlango unafunguka ambao hujawahi kuujua. Kuna mlango mkubwa ambao hujui uko wapi. Wanasemaga kuna njia saba. Ikifungika mlango mmoja kuna njia saba. Sasa hujui inafungukaje. Kuna mtu amepambana na wewe sana na alijidai anakupenda, alijidai wewe ni mtoto wake, alijidai wewe ni ndugu yake, lakini hey, ameondoka. Toa sadaka kwa ajili yake. Sema namsahau kabisa. Tena Mungu leta rafiki wa na hii ibada utaikumbuka leo. Kwa nini Mungu anaachilia jaribu? Ili uwajue, ili uwaelewe kwamba wamekuzunguka lakini ni maadui. Na wacha nikwambie nyingine ambayo haujawahi kujua. Wangapi wanajua rafiki mwema? Rafiki mwema. Rafiki mwema. Wangapi wanajua kila mtu ana madhaifu? Kama unajua punga mkono. Punga mkono kama unajua kila mtu ana udhaifu. Rafiki mwema ni yule ambaye amefaulu kujua udhaifu wako lakini hajapumua. Amejua kila kitu chako kibaya, udhaifu wako. Amejua hata una udhaifu mbaya kuongea, lakini hajawahi kukuacha. Ukimkuta rafiki anayekuongea, mpaka wanakonyezana, ujue ulikuwa umekaa na jini Maimuna. Upige makofi maana hujui marafiki. Ibada ya leo itakupa marafiki. Unajua umeenda kumtumaini mtu ambaye ana miba ya chuma, ana meno ya chuma. Akimpata mtoto wako anamtafuna. Muda uliokaa naye umefilisika kuliko kawaida. Muda uliokaa naye umepoteza muda kuliko kawaida. Nataka nimwombe Mungu leo, nimwambie muda ulioupoteza Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe. Kwa ibada ya leo utarejesha vitu vya miaka. Kumbuka huyu unayemwona hapa alitoka jela. Wangapi wanajua? Watu waliokuwa nje hapa hawakuti neema ambayo Mungu amenipa. Mungu akupe mara saba mahali umepoteza. Unaweza kuwa duniani ukawa kwenye jela la Guantanamo Bay. Unaweza kuwa na uhuru usijue. Unaweza kuwa na mali usijue ni ya kwako. Unaweza kuwa na watoto usijue ni wa kwako. Kwa nini? Amekubadilishia. Tuko kwenye ibada ya leo. Kama una gari T250 BKU leo ikawe ya kwako. Una watoto wanaitwa kina Miriam, una watoto wanaitwa kina Ephraim, una watoto wanaitwa kina Eliakim. Wasiwe tena watoto wa shetani. Unajua kuna pasipo kujua mnamiliki watoto wote wawili. Anakaa kwako mchana, usiku anaenda kuloga. Sijui kama mnanielewa. Anakusikiliza kidogo, lakini kuna watu wanawasikiliza. Anakuelewa kidogo, kuna watu wanawaelewa sana. Leo makambi yao nayavunja katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen kama amenielewa. Duka lako utalimiliki leo, hamtamiliki watu wawili. Nataka nikwambie kuna watu wameuziwa mashamba, wameuziwa manyumba, wameuziwa viwanja, wameuziwa magari. Sikiliza, kazi ya shetani anaanza kuuza katika ulimwengu wa roho, anafanya ibada. Kuna mtu anamiliki ndoa, kumbe hana ndoa. Siku mbili tatu wameachana. Mungu hajaanzisha ndoa waachane na Adam. Adam na Hawa walipewa ndoa ya moja kwa moja. Nataka nikwambie, kama unataka kumiliki, nyosha mkono. Unataka kumiliki? Unataka iwe ya kwako? Unataka duka liwe la kwako? Pesa unayopokea iwe ya kwako au mnashiriki? Unataka mke unayekaa naye ni awe wa kwako? Unataka mume unayekaa naye awe wa kwako? Unataka watoto wako wawe wa kwako? Unataka pesa ziwe za kwako? Leo navunja kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba. Naharibu kila ibada iliyofanyika. Kama ulivyoona nguvu ya Mungu, ndivyo itakavyokuwa. Kuna sherehe ngapi? Kuna hatua ngapi za mwanadamu za kufanikiwa na ya mapito? Hakuna mahali mwanadamu yeyote hajapita, lakini ulipopita ulibaki na Mungu. Nimekuambia acha wanadamu wapite. Atakayeondoka toa sadaka. Sema na msahau. Athari ya watu hawajui kurejesha mtu anayekuumiza. Akirudi anakuja kukuua.
Msamehe aende. Maumivu ya watu wengi na vifo ni kurudisha maadui. Kila adui aliyegeuka, Mungu akimtoa usimrudishe. Na akija kanisa akae kule mwisho, usimrudishe madhabahuni. Na wewe una madhabahu yako nyumbani, najua wewe una madhabahu yako nyumbani. Nataka nikwambie una madhabahu tumika, inayotumika na imepewa kafara. Sema njoo. Kila roho inayoharibu uchumi wako, kila roho inayo, unajua kuzimu imeshikwa ni wewe. Kila aliyesababisha hasara, sema kila aliyesababisha nyumba isiishe, uwanja usinunuliwe, kila sababu, sema njoo. Kila anayevuruga familia, kila anayevuruga familia, kila anayevuruga ukoo, kila anayevuruga ukoo, kila ndoa iliyotumbukizwa kwenye chupa, kila mwanaume aliyotoeshwa, sema kila mwanamke aliyefungiwa ndoa ya mapepo, hataki kuolewa, hataki kuolewa kwa sababu ana wanaume wa kimapepo, ana wanaume wa kimapepo. Kila mwanaume, kila mwanaume hataki mke kwa sababu ana mapepo. Sema njoo. Kila namba inayotumika kusambaza moto, inua mikono juu. Kila namba ya msichana mwenye mapepo, kila namba ya mwanamke mwenye mapepo, kila namba inayovuruga mahusiano, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Leo tunashughulikia, njoo, njoo. Watoto wako wamevurugikiwa, wasichana wamevurugikiwa, wanaume wamevurugikiwa. Kila vurugu, the name of Jesus. Sema kila kilichokula uchumi kwa sauti, kila kilichokula uchumi ninazozijua, mwenye namba zenye mapepo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Rikapakaraba shakalaba leko shabayanaba rebobobobobo rebobobobo rebo.
Sema nahitaji neno. Sema nahitaji neno sasa. Wangapi wanahitaji neno? Neno hilo hapo.
Haleluya. Mama mmoja yuko atusomee neno. Tuchukue Biblia zetu, tuchukue Biblia. Tusikae kama tumeshangaa. Chukua neno la Mungu. Mama mmoja atusomee Kutoka 35 mstari ule wa pili tu peke yake.
Kutoka 35 mstari wa pili, nasoma kwa msaada wa Bwana.
Haleluya.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu.
Hapo hapo. Fanyeni kazi siku. Fanyeni kazi siku. Leo ni siku ya Bwana. Leo ni siku ya Yesu Kristo. Amekupa siku ngapi? Siku yake ni siku ngapi? Siku yake ni siku ngapi? Tu. Lakini unashindwa kuvumilia. Fanyeni kazi siku sita. Yaani Yesu ni wa ajabu. Yesu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upendo. Anatupenda. Ametupa siku sita ili tuweze kufanya shughuli zetu zote. Siku ya leo tumshangilie yeye, tumwabudu yeye peke yake, tumtukuze yeye peke yake. Sio kwamba siku zingine hautamtukuza, sio kwamba siku zingine hautamwabudu, utamwabudu nyumbani kwake, lakini hapa nyumbani kwako, lakini nyumbani kwake anataka tuje tukutane hapa wote kwa pamoja kumtukuza, kumshukuru kwa hizo siku sita zote alizotupa. Haleluya. Haleluya. Akaendeleaje hapo?
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Haleluya. Haleluya. Haujaogopa mahali hapo? Hebu rudia hapo.
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Atafanyaje? Yaani Yesu ni wa ajabu, ni wa huruma, ni upendo na ni mkali na ana wivu. Ana wivu huyu Yesu wetu na watu wake. Kwa nini uwe na miungu mingine? Kwa nini uwe na ibada nyingine? Maana hata saa hiyo watu wengine wanaangalia tu saa. Unapoangalia saa hiyo ni ibada nyingine unaitumikia tena kule. Uko hapa kwa Mungu, bado uko unatumikia ibada nyingine kule. Mpe Yesu maisha yako. Umekuja mahali hapa, mwambie Yesu ni wewe kila kitu. Mwambie, yani muanze Yesu peke yake. Haleluya. Unapowaza kingine kule nje, hutopokea kile ulichokuwa unahitaji. Mtu wa Mungu, mpe Yesu maisha yako. Mtu wa Mungu, mkabidhi maisha yako Yesu unapokuja mahali hapa. Mwambie Yesu, nimekuja kwenye hema lako, nimekuja nyumbani kwako, nisiondoke kama nilivyokuja mahali hapa, nisiondoke na haya magonjwa. Wakati mtumishi wako anatumika madhabahuni, Bwana Yesu, na mimi nitumie mahali nilipo hapa. Tumia viungo vyangu vyote, tumia moyo wangu wote. Wacha kumpa aliyoko nje moyo wako, Maisha yako. Haleluya, haleluya. Watu wengi ama waumini wengi mahali hapa walianguka wakati mtumishi anaumwa, na nyie mkakamatwa. Badala ya kusimama na kumwombea mtumishi na kuliombea kanisa lisimame maradufu. Haleluya! Mmeanguka sana na mmerudi nyuma. Wengi wamerudi nyuma, wengi wameshawishika, wamerudi nyuma. Badala ndio muda wa kuomba, muda huo ndio wa kuomba na kumlilia Mungu, si muda wa kurudi nyuma. Na hata sasa tuendelee kuomba viti hivi vyote, mwambie Mungu, tunahitaji watu waje wapone, tunataka watu wapone, sio kujaa tu viti, waje wapone. Mtumishi wa Mungu anatumika sana sana, Mungu anamtumia, ana nguvu za kutisha, lakini hizo nguvu zinaenda wapi? Mbona haziji kwako zikakufungua wewe ukawafungue na wengine wapate kuja kula? Kula si chakula cha mwili, chakula cha kiroho. Haleluya! Chakula cha nini? Chakula cha nini? Tufunguliwe sasa, ni wakati wa kufunguliwa. Tumefunguliwa na vizazi vyetu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wake kwa ajili ya kufungua vizazi vyetu. Haleluya! Na kila saa na kila siku muombe mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kumuinua. Haleluya! Tazama juzi Jumapili ushuhuda ulikuwa ni mkubwa sana, lakini sidhani hata kama ulisubutu kumweleza jirani yako. Sidhani wewe kama mama ama baba ukamweleza jirani yako, nakwambia leo kilichotokea kanisani kwangu, yaani Mungu huyu ni wa ajabu. Twende ukajionee. Na leo tena mwingine, unafikiri juzi hicho kitu kilichofanyika hapa ni kitu cha nani, cha kawaida? Na ndio maana na lile joka lilitoka pale, nikasema mbona mnanimaliza? Mbona mnanimaliza? Ngoja nimtafute huyu kijana kwanza wa hapa. Hii ni nguvu kubwa ya ajabu ya kutisha. Ni nguvu kubwa ya ajabu. Ungeliona hilo lijoka, mimi mwenyewe nimemwangalia nikashangaa sana. Ni kitu la gold lina miraba, alafu kijana anakuambia anaruka. Yaani hata hajamgusa na wala hana fimbo, lakini nyoka anaruka na anakutafuta wewe. Ungefanya nini? Ungefanya nini? Ila alikuwa na ujasiri na nguvu kubwa iliyoko mahali hapa, ndio maana alikuwa na ujasiri. Haleluya! Alikuwa na ujasiri kupitia mtumishi wa Mungu. Haleluya! Basi na sisi tuwe na huo ujasiri. Hebu tuendelee kuwaombea watu waje kanisani kupokea nguvu ya Mungu. Si kweli hujamuona mtu yeyote pale jirani yako akiwa anaumwa na ukamwacha wewe hapo. Umemwacha, hujamhubiria, hujamwombea, unasema wacha apone, wacha ateseke, hata kama ni adui yako, hata kama amekutendea mabaya, hata kama amekuulia mwanao, mwambie Mungu yatosha, wacha aende akapokee uponyaji, amjue Yesu. Haleluya! Wacha apokee uponyaji, afanyaje? Amjue Yesu. Neno la Mungu linasema usimwache mchawi afanyaje? Kuna mama mmoja alikuja nyumbani kwetu juzi, akawa anabishana sana na mtumishi, anamuuliza mtumishi, niambie kwa nini neno la Mungu
Hapo hapo ulipo, simama wote, simama wote, simama wote. Kila mtu aseme familia. Inua mikono juu, sema familia. Tafuta mahali pa kukaa, tafuta mahali pa kusimama. Dakika 2 tunaanza kushambulia familia. Kama mnaona kwamba mtatawanyika sana, sogea hapa mbele. Familia. Tunaiombea familia. Kila mtu aombee familia yake. Kila mtu aombee familia yake. Mambo ya kujinyosha.
Haleluya, haleluya. Nani ameiona hiyo nguvu? Nani ameiona hiyo nguvu? Nani ameiona hiyo nguvu? Nani ameiona hiyo nguvu? Wacha kuzubaa, maana unapozubaa shetani ndipo anapopata nafasi. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu, ana nguvu.
Wangapi wamepona jamani? Punga mkono kama umepona. Sema nahitaji neno. Sema nahitaji neno sasa. Wangapi wanahitaji neno? Neno hilo hapo.
Haleluya. Mama mmoja yuko atusomee neno. Tuchukue Biblia zetu, tuchukue Biblia. Tusikae kama tumeshangaa. Chukua neno la Mungu. Mama mmoja atusomee Kutoka 35 mstari ule wa pili tu peke yake.
Kutoka 35 mstari wa pili, nasoma kwa msaada wa Bwana.
Haleluya.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu.
Hapo hapo. Fanyeni kazi siku sita. Fanyeni kazi siku sita. Leo ni siku ya Bwana. Leo ni siku ya Yesu Kristo. Amekupa siku ngapi? Siku yake ni siku ngapi? Siku yake ni siku ngapi? Tu. Lakini unashindwa kuvumilia. Fanyeni kazi siku sita. Yaani Yesu ni wa ajabu. Yesu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upendo. Anatupenda. Ametupa siku sita ili tuweze kufanya shughuli zetu zote. Siku ya leo tumshangilie yeye, tumwabudu yeye peke yake, tumtukuze yeye peke yake. Sio kwamba siku zingine hautamtukuza, sio kwamba siku zingine hautamwabudu, utamwabudu nyumbani kwake, lakini hapa nyumbani kwako, lakini nyumbani kwake anataka tuje tukutane hapa wote kwa pamoja kumtukuza, kumshukuru kwa hizo siku sita zote alizotupa. Haleluya. Haleluya. Akaendeleaje hapo?
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Haleluya. Haleluya. Haujaogopa mahali hapo? Hebu rudia hapo.
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Atafanyaje? Yaani Yesu ni wa ajabu, ni wa huruma, ni upendo na ni mkali na ana wivu. Ana wivu huyu Yesu wetu na watu wake. Kwa nini uwe na miungu mingine? Kwa nini uwe na ibada nyingine? Maana hata saa hiyo watu wengine wanaangalia tu saa. Unapoangalia saa hiyo ni ibada nyingine unaitumikia tena kule. Uko hapa kwa Mungu, bado uko unatumikia ibada nyingine kule. Mpe Yesu maisha yako. Umekuja mahali hapa, mwambie Yesu ni wewe kila kitu. Mwambie Yetu. Haleluya! Na kila saa na kila siku muombe mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kumuinua. Haleluya! Tazama juzi Jumapili ushuhuda ulikuwa ni mkubwa sana, lakini sidhani hata kama ulisubutu kumweleza jirani yako. Sidhani wewe kama mama ama baba ukamweleza jirani yako, nakwambia leo kilichotokea kanisani kwangu, yaani Mungu huyu ni wa ajabu, twende ukajionee. Eh? Na leo tena mwingine, unafikiri juzi hicho kitu kilichofanyika hapa ni kitu cha nani? Cha kawaida? Na ndio maana na lile joka lilitoka pale, nikasema mbona mnanimaliza? Mbona mnanimaliza? Ngoja nimtafute huyu kijana kwanza wa hapa. Eh? Hii ni nguvu kubwa ya ajabu ya kutisha. Ni nguvu kubwa ya ajabu. Ungeliona hilo lijoka, mimi mwenyewe nimemwangalia nikashangaa sana. Ni likitu la gold lina miraba, alafu kijana anakuambia anaruka. Yaani hata hajamgusa na wala hana fimbo, lakini nyoka anaruka na anakutafuta wewe. Ungefanya nini? Ungefanya nini? Ila alikuwa na ujasiri na nguvu kubwa iliyoko mahali hapa, ndio maana alikuwa na ujasiri. Haleluya! Alikuwa na ujasiri kupitia mtumishi wa Mungu. Haleluya! Basi na sisi tuwe na huo ujasiri. Hebu tuendelee kuwaombea watu waje kanisani kupokea nguvu ya Mungu. Si kweli hujamuona mtu yeyote pale jirani yako akiwa anaumwa na ukamwacha wewe hapo. Umemwacha, hujamhubiria, hujamwombea, unasema wacha apone, wacha ateseke, hata kama ni adui yako, hata kama amekutendea mabaya, hata kama amekuulia mwanao, mwambie Mungu yatosha, wacha aende akapokee uponyaji, amjue Yesu. Haleluya! Wacha apokee uponyaji, afanyaje? Amjue Yesu. Neno la Mungu linasema usimwache mchawi afanyaje? Kuna mama mmoja alikuja nyumbani kwetu juzi, akawa anabishana sana na mtumishi, anamuuliza mtumishi, niambie kwa nini neno la Mungu
Hapo hapo ulipo, simama wote, simama wote, simama wote. Kila mtu aseme familia. Inua mikono juu, sema familia. Tafuta mahali pa kukaa, tafuta mahali pa kusimama. Dakika 2 tunaanza kushambulia familia. Kama mnaona kwamba mtatawanyika sana, sogea hapa mbele. Familia. Tunaiombea familia. Kila mtu aombee familia yake. Kila mtu aombee familia yake. Mambo ya kujinyosha. Mbona utamki? Familia yangu inyooke leo, wanyooke leo, madhabahuni wanyooke, wanyooke kwa nguvu zote, wanyooke leo kwa moto huu, wanyooke, walioharibika wanyooke. Familia, familia, roho zote za familia, sema roho zote za familia, roho zote za familia tunazikamata, tunazikamata sauti zote za familia, kila sauti ya kichawi iliyoko kwenye familia tunaikamata. Familia, familia, mbona utamki? Familia, familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tembea, tembea kwa jina la Yesu. Nakanyaga kila roho, nakanyaga kila roho, nakanyaga kila roho. Sema nakanyaga kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu inayotembea kuharibu familia, tunaichoma, tunaiteketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Narejesha ibada, narejesha ibada kwenye familia yetu. Nakamata bize zote, nakamata kazi zote, narejesha ibada, narejesha ibada kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyozuia ibada, kila nguvu iliyozuia, kwa jina la Yesu ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema kila nguvu iliyobomoa misingi ya kimungu, nashika jiwe kubwa lile lililokuwa kaburini, kaburi la Yesu. Baba, nakamata hilo jiwe, shika na mikono miwili, nakamata hilo jiwe. Kila madhabahu tena ya mapepo iliyosimama kwenye familia yangu, kwenye familia yetu, roho za kuachana, nimeshika jiwe kubwa ambalo hata malaika hawawezi kusukuma, ambalo hata watu hawawezi kubeba. Roho zote za kutawanyika, nimeshika jiwe, nimeshika jiwe. Lingine linafanana na la Daudi, limemuua Goliati. Baba, leo nataka ibada nyumbani kwangu. Funga macho, nataka ibada nyumbani kwangu. Nataka uwezo wa Mungu nyumbani kwangu. Nataka majibu yangu, majibu ya watoto wangu, hata kama wamejenga na chuma. Kila madhabahu iliyosimama kuharibu familia, kuharibu ukoo, kuharibu majina ya watoto, kuharibu ndoa, Baba, nashika jiwe lililojaa damu ya Yesu, nafunga macho. Baba, naenda kuliangusha pasiwe kawaida. Ili jiwe lina macho, linasikia sauti ya Mungu. Lifuate kila madhabahu, lifuate kila madhabahu, lifuate kila nguvu. Baba, kaburi lako ni kafara yako. Nachukua hili jiwe sasa. Inua macho yako juu namna hii, chukua jiwe, beba, beba. Utakapoliangusha utasikia limeenda mpaka limetoboa bahari. Hilo jiwe ni kwa ajili ya familia yako. Hilo jiwe ni kwa ajili ya neema iliyozuiliwa. Tunakwenda kuliangusha na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Angusha tena, tena. Imekwisha, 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 imekwisha. Sante Yesu. Wakati huu sasa, baada ya neno la Mungu, tunakwenda kutoa sadaka. Sadaka. Fungu la 10 niletee, kutegemeza kanisa niletee. Njoo mama hapa, unatakiwa kupigwa picha na mtumishi hapa. Sijui jamaa anaenda kutuuza. Naona anaenda kutuuza. Ole wako uuze upate pesa. Shika sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, kila kilichoibiwa kwangu kinarejeshwa leo. Nitakuwa mtu wa ibada. Haujasema? Wana wa Israeli walimwomba Mungu watoke Misri na mali zao wakamtumikie Mungu. Na mimi sauti, naomba nitoke kwenye madeni, naomba nitoke kwenye shida, nikutumikie Baba. Kupitia sadaka ya leo, mikono yangu itaachiliwa, mikono yangu itaachiliwa, nguvu zangu zitaachiliwa, kazi zitaachiliwa, neema itaachiliwa, nitastawi popote, nitafanya biashara ya kibabe, wateja wa kibabe, biashara itazidi na kushangaza majirani. Sema amen. Kabla hujaleta sadaka, ili ulete vizuri, ninamwomba watu wawili ambao baada ya kutoa wiki hii biashara imechangamka, ili waongee wakati unaleta sadaka. Wangapi biashara zimechangamka? Wangapi biashara zimechangamka? Inua basi mkono juu. Biashara zimechangamka ngapi? Ngapi? Kazi zimechangamka. Hautakuwa mtu wa kuzubaa. Wacha muanze kuleta, alafu nitawaita baadaye. Naomba sasa uanze kuja. Uanze kuja. Nimekamata kila kilichoibiwa. Kila kilichoibiwa nimekikamata. Utatamka mwenyewe nyumba ya sala, nyumba ya sala, nyumba ya sala. Tamka nyumba ya sala. Oh, sema nyumba yangu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya miujiza, ni nyumba isiyoonekana. Wachawi hawataona, wezi hawataona, madhabahu zote. Sema wizi ni ibada kamili, wizi ni ibada kamili, uzinzi ni ibada, uchafu wote ni ibada. Navunja kila ibada, naachilia ibada ya Yesu, naachilia ibada ya Yesu Kristo, naachilia maombi, naachilia mlima, navunja kila madhabahu, kila mungu wa ajabu aliyesimama, kila mungu wa kuzimu, kila mungu wa kuzimu nimemkamata. Unajua uzungumzi, nimemkamata kwa jina la Yesu. Kwa udongo huu, kwa udongo huu ni ishara ya madhabahu, madhabahu ya Mungu. Hili ni sanduku la agano, nalirudisha nyumbani kwetu, nalirudisha nyumbani kwetu, liwe na nguvu. Kila kilichoshindikana, kila kilichoshindikana kiwezekane leo, kiwezekane leo. Kila chupa iliyojificha ianze kupanda, ianze kupanda, ianze kulipuka, ianze kulipuka. Kila neno lililosimamia biashara yangu Iliyosimamia watoto, kwa jina la Yesu lianze kulipuka. Madhabahu zote, au siyasema? Fungua mdomo. Madhabahu zote zilizozunguka kutuharibia tumezibomoa zote. Bomoa sasa, tumezibomoa zote, tumezibomoa zote. Fungua mdomo, tumezibomoa zote. Haitakuwa na uhai tena, haitakuwa na uhai tena. Mapepo yote ya hasira, ya hasira, ya hasira yaondoke. Kila uchungu ulioko kwenye familia uondoke. Kila kilichoharibika kiondoke. Kila mjusi, kila nyoka, kila mbuzi, kila ng'ombe, nimekamata madhabahu zote. Nilikozaliwa, alikozaliwa baba, alikozaliwa mama, alikozaliwa bibi, kila madhabahu nimeikamata. Alikozaliwa babu, kila madhabahu nimeikamata. Kila kilichozuiliwa kiachiwe kuanzia sasa. Sema amen. Wakati huu sasa tumemaliza ibada na kuna kikao cha ndoa. Tuna pilau hapa au tusijadili? Sawa sawa. Alhamisi hii inayokuja ni siku ya mzazi wangu Paulo Kinisa. Wangapi walikuwa wanamjua Paulo? Wangapi walimuona? Alisema hivi, na kuomba sana, lakini mimi nilikuwa naona kama ni utani. Na kuomba siku ya mimi kama nimeondoka, leta kanisa wafanye ibada, wale chakula. Kwa hiyo Alhamisi hii, mbona mfurahii? Alhamisi hii ni siku ile ya inaitwa 40 au sherehe ya mwisho. Sherehe ya mwisho ya baba yangu. Unajua hata hujanipa pole, na mimi ni mwanadamu eti, mbona nyinyi mnataka pole? Mimi pia ni mwanadamu japo ni mchungaji. Kwa hiyo ni sherehe sasa ya watu wawili. Wangapi walipenda wazazi wangu? Wangapi walipenda wazazi wangu? Kwa hiyo kesho tunafanya shopping ya kununua chakula. Wangapi tutakwenda Alhamisi? Nione watu wanaoenda Alhamisi, tunaenda juu. Tutawasha magari yetu hata kama ni guta, na ile lori pickup mzee ina kazi? Itaenda? Haitaenda? Ina kazi? Okay. Sasa wanatumia gari yetu hata siku ya tunataka. Hata siku tunataka wanatunyang'anya. Okay, tunakwenda wote, tutaona hapa kama Costa inatosha, ila leo nijue kama Costa inatosha, nitafute. Niko tayari tukafanya ibada turudi. Wangapi wanaenda? Wangapi wanaenda? Alhamisi na kuomba sana. Watakuwepo wachungaji wale marafiki zangu, atakuwepo Askofu Maboya, atakuwepo na Monaban, marafiki zangu wote watakuwepo. Amen. Na kuna mchungaji mmoja ametoka Kenya, lakini amekuja tu kuniletea ujumbe, amepewa na Mungu. Amelia hapa sana. Amekuja kuniambia wewe ni kusudi la Mungu. Ametoka Narok, aliniona kwenye YouTube akaja. Alilia sana usiku hapa. Ametokea Kenya. Kwa hiyo bado unaambiwa kwamba wewe ni kusudi la Mungu. Kitu kimeoza, Mungu anafufua vyote. Utakapokwenda na huo udongo, utakwenda kufufua kila kitu kilichoharibika. Roho ya kukataliwa hautakataliwa tena. Roho ya kukataliwa hautakataliwa tena. Wanakuona kama kichaa, lakini Mungu atakuinua mpaka ushangae. Kuna eneo lako unarudishiwa, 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 unarudishiwa eneo lako.
Ambalo limechukuliwa. Kuna watu wengi wamedhulumiwa maeneo. Kuna watu wengi wanataka kujenga. Ni wangapi wamedhulumiwa? Waliodhulumiwa. Mama yuko wapi? Tafadhali njoo haraka. Tafadhali njoo haraka. Hii pilau tunakula hii. Hii pilau tunakula. Hii pilau tunakula. Njoo hapa. Mungu anarekebisha. Sikiliza, hakuna siku nzuri kama uko madhabahuni na mke wako. Baba yangu alipewa nafasi akabariki ndoa. Cheki ilivyokuwa nzuri. Mungu amekupa nafasi. Sema Mungu amenipa nafasi, nitumie ipasavyo. Tuweke tarehe ngapi hii pilau? Mwezi wa ngapi unataka hii pilau? Siku yoyote, okay. Aya. Siku ngapi mama? Niko tayari, baba ameongea siku yoyote. Wewe? Mimi nimekuahidi suti, nitakutandika. Wanapenda suti yangu sana. Ehe. Wewe ni lini? Mwezi wa 11. Tufanye tarehe 9 mwezi wa 11. Wewe? Kwani tusifanye mwezi wa 11? Tukasogeza, tukakusanya, tukala hii pilau pamoja. Chabuda, vipi hii ndoa yako umeibariki? Hii ndoa yako vipi? Lete hapa hii ndoa. Lete hii ndoa hapa. Nani amekwambia nataka pilau yako? Tunataka uwe unaweza kusimamia ndoa za watu wengine. Piga makofi kama hutaki. Hebu mwambie mwenzako tunataka uwe unaweza kumdhamini mtu. Tunataka mtu akisimama umdhamini. Ni kweli sio kweli? Kwani ndoa vipi? Haibarikiwi? Na suti nzuri namna hii tunainyonga hapa. Hatuhitaji pilau yako. Tena usinunue ingine, tunanyonga na hii. Unapeleka wapi nyingine? Hata hii nguo inafaa. Na huyu bouncer anafaa, nimeshamwekea mkono. Ndio. Ehe, tarehe ngapi wewe? 11 tushikane. Ngapi? 11. Ngapi? Hatuhitaji pilau. Wala usinialike. Wewe utakuja kufanya ya kwako, lakini tumeshakuandikia nini? Yeah. 11. Safi sana. Andika watu wote hawa watu 11. Sasa tunahitaji mwenyekiti wa kamati. Hii sherehe inafanyika nyumbani. Utaenda kufanya ya kwako, lakini tunaifanya wapi? Wangapi wanasema iende hapa? Pilau iende isiende? Wangapi watatapika kama mimi? Maana mimi naenda kutapika. Cheki watu wengine. Hivi nimepewa watu aina gani? Wangapi wanaenda kutapika kwa ajili ya kula? Mimi niko hapa. Wewe usije hapa umeshehena makande. Uje ule nyama hapa. Maana tutachanga ng'ombe. Kamati, mwenyekiti, watu wote naomba focus mara moja. Utasimamia tu kanisa hata ufanyeje. Focus. Nikikuita Kanuti, nikikuita unakimbia. Mama Wanjara hajazeeka. Hajazeeka. Nani amesema amezeeka? Nani huyo anabishabisha hapa? Makatibu wote naomba waje hapa. Makatibu wote waliokuwa na ratibu kanisa, njoo utabarikiwa. Wote waliokuwa wanashika vitabu vya mtoto wangu njooni. Ile kamati yote ije upande huu. Ije upande huu ile kamati. Nimeshamaliza ibada. Kwa hiyo tunatengeneza kamati ya kutengeneza pilau. Pale. Wanameremeta. Ing'ae. Nasema ing'ae. Unaweza kumwachia tu, hawezi kufanya kitu. Nini? Ing'ae. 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 Nasema ing'ae. Ing'ae. Top ni mimi ambaye nakuhangaisha.
Mimi
Top ni mimi ninayekuhangaisha.
Mimi ni mchawi lakini nime
Mchawi? Na mimi? Ngoja nikuonyeshe.
Nini? Yameisha hayajaisha? Kazi imeisha. Kazi imeisha. Kazi. Kila kitu chako kimebebwa sasa. Utakwenda bila mzigo. Mungu anakwenda kukutangulia kila mahali. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako, neema yako. Shika hapa. Kila aina ya majini mahaba yamekufa kuanzia sasa. Yamekufa kuanzia sasa. Uwezo wako wa kumiliki na kutawala narejesha, narejesha. Hamtaweza kumzuia, hamtaweza kumzuia. Uwezo wake umerejea wa maombi, hamtaweza kuzuia. Hii hapa nimeishika. Nimerudisha ndoa iwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yake itakuwa salama na upendo na amani, na mtakwenda. Hakuna atakayezuia kwenda kwa mume wako, kwa wazazi wake. Unabebwa. Nimekamata, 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 nimekamata. Healed. Kila mlima unaoupitia kwa jina la Yesu Kristo, huo mlima ninaupangua, huo mlima ninaupangua. Sikiliza, nguvu ya ajabu inaingia ndani yako. Mlima ninaupangua. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Huo mlima uyeyuke. Nimesema uyeyuke. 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 Navunja kila miguu ya mapepo. Nimeharibu kila hasira. Nimeharibu kila walichokula. Wanaachia nyota yako. Nyota, nyota, nyota yako, ya watoto, ya ndoa yako, hutazuia tena. Nimekuvuruga. Jesus name. Name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Kibali. Nimekupa kibali. Nimekupa kibali. Nimekupa kibali. Nimekupa kibali. Nimekupa kibali. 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 Hawatazuia. Hawatazuia ambayo unaipitia, ambayo watu wanakutania, wanapita mahali kusikojulikana. The mighty name of Jesus Christ. Pokea biashara kubwa, pokea kibali cha ajabu. Kuna mtu unaishi naye anakutesa. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu unaishi naye anakutesa sana. Roho Mtakatifu ananiambia leo atanyoka, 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 atanyoka katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante.